Walisema ni lazima uende through paramilitary, so nilikuwa na expect ile training ngumu, walikuwa wanatafuta wale watu physically fit. At first I thought that singekubaliwa.
Hatujaweza kuwa tumeajiri mwanafunzi ama trainee mwenye ako na albinism. Ken akawa ya kwanza.
I want to assure you that at the end of the cadet training, I have the leeway to post him in any part of the country.
Ndiyo mila na desturi katika shule hii ya mafunzo ya magereza hapa Ruiru. Kila asubuhi mwendo wa saa 9 kwa wanafunzi hawa hushiriki mazoezi ya kutitimua misuli. Ila leo wamefika hapa mwendo wa saa 3 asubuhi kwa maagano tuliyokuwa nayo. Katika kikosi hiki cha wavulana 7 na wasichana 3, yupo mmoja anayetunasa macho, Kennedy Asembo, kijana mwenye umri wa miaka 26 na anayeishi na ulemavu wa ngozi. Alihitimu na shahada ya ualimu na saikolojia katika chuo kikuu cha Kabianga mwaka 2018, ila ari yake imekuwa kutumikia kikosi cha usalama.
Okay, initially before I came here, I got an internship with the Public Service Commission and I was deployed at Kenya Prisons headquarters. So nikiwa hapo ndio nilikuwa naona venye kazi zinafanywa, nilikuwa nafunzwa venye kazi zinafanywa za ofisi zenye zinahusiana na idara ya magereza. And from that, I used to admire people in uniform.
Ombi ambalo lilitimia punde tu nafasi za kujiunga na mafunzo ya chuo cha magereza zilipotangazwa. Akajiunga na kikosi hiki cha mafunzo ya miezi 12 kabla ya kuhitimu.
Kuangalia pia ile requirements zilikuwa zimewekwa kwa kuweza mtu kuwa utafaulu kuwa cadet officer wa Kenya Prisons, basi Ken akawa amepita zote. Ikawa ni rahisi sana kuwa tutaweza kumlete na aweze kufit kwa training because physically he's fit. He underwent a medical examination of which he passed.
Follow, follow, follow social distance. Make sure you are keeping social.
Uhakikisho ambao umempa Kennedy fursa ya kutimiza ndoto yake ya kuwa askari. Iwapo usafi katika shule hii haujakunasa macho, basi jionee.
Twende, twende, twende.
Hii ndiyo ratiba ya kila siku asubuhi kwa wanafunzi hawa wa chuo cha magereza kabla ya kuingia darasani kwa masomo. Baada ya usafi, wanaingia katika sehemu zao za malazi kujiandaa kuvaa sare zao kabla ya kuingia darasani. Hapa ndio utofauti wa kujiandaa na sare za Kennedy na wenziwe unashuhudiwa. Sare yake ni ya mikono mirefu, tofauti na za wenzake. Kofia yake pia inamkinga na miale ya jua.
Kumekuwa na, there were a lot of inquiries, here and there, how they'll make it possible for me to comfortably fit like the rest of the trainees. And the management under the commandant, Madam Wanini, has done tremendous job in ensuring that I provided with basics or the requirements that I may need. Like being now with the person with albinism, the main challenge that we face is the scorching sun. So to meet that, because of the drills that we do in the open field, they ensured that I provided with enough sun lotions.
So we provided with the adequate clothing, with the sunscreen, and you could see even with the hat, we have allowed him to keep his goggles, and we don't give him any other special kind of treatment.
Initially, ages of past, the service could not recruit young men and women who had sight challenges. As at now, quite a sizable number of them have been recruited in the service. That qualifies the fact that when I talk about physical challenges, I just don't glue my mind on the matter of albinism.
Leo ilikuwa siku ya mafunzo ya kutumia upanga. Wanaelekezwa jinsi ya kufunga ukanda na kuweka upanga huo sehemu ya kiunoni mwa ukanda huu uliovaliwa kutoka begani.
Naenda kuonyesha somo lingine ambaye MDB inasema returning sword.
Kisha wanaingia mafunzoni.
Go two. Go three.
Mafunzo yanaendelea kwa takribani muda wa nusu saa hivi.
Tulia.
Kennedy Asembo ndiye mwanafunzi wa kwanza mwenye ulemavu wa ngozi kuingia kwenye kikosi hiki cha magereza.
Down will draw sword by numbers. Score down.
Na kwa kamishna jenerali wa idara ya magereza Wycliffe Ogalo, usajili huu wa Kennedy ni mwanzo tu wa kubadili mawazo ya wengi.
There's no gain that we limit this opportunity to an individual. As a service, we want other services to use us as a benchmark.
My inspiration or my aspiration is to be a voice to people like me, just to shed the light to them that it's possible, we can. And also, nilikuwa inspired because najua jela imebeba watu wengi, na pia kuna wale ambao wana ulemavu tofauti tofauti, labda walipata nje ama wamepata wakiwa kwa jela. Yeah, so nikuwe tu hata hao at least I mean, I aspire to make them feel part of the family also.
Ten will draw sword.
Amri ya upanga, upanga wa mafunzo, mafunzo ambayo hayabagui uzima wala ulemavu, kwani Ken Asembo ni kielelezo chema kwamba idara ya magereza inatoa nafasi kwa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi kutumikia taifa katika kikosi cha magereza katika hali wanayoweza. Kazogunga, runinga ya Citizen katika makala Maumbile Kukiuka.